Na mtazamaji wa Manara TV, leo bwana tumeamua kuja kumtembelea mzee Mbwiga Mbwiguke huyu. Mtu wa maneno sana huyu, tutakwenda kuzungumza naye. Kumbuka kwamba yapo mengi ambayo tunaendelea kuyasikia kwenye mitandao ya kijamii, hususan hizi kauli za udugu mala pamoja na ubaya ubwela zilisikika wapi? Mbwiga atakwenda kutuambia leo. Lakini Jumamosi kesho ni Simba Day na Jumapili ni siku ya Mwananchi. Tumemisi kusikia tambo zake. Mimi naitwa Betha Mswaga, hii ni Manara TV. Mzee Mbwiga, heshima yako.
Ame kwanza sio mzee. Na ukitaka kujua mimi sio mzee, nenda redio moja, kuna mtangazaji anaitwa Diva the Boss. Diva the Boss katika kipindi chake kile alikuwa yeye akiingia mimi ndo natoka. Yeye mwenyewe alikuwa ananiusudu sana mimi, afu nilikuwa namuita darling, baby.
Darling. We.
Wale wengine baby, na thank you. Hakuna mtu anawezeka Dar es Salaam kwanza.
Bwana we. Ndevu zote hizo Mbwiga.
Sasa ukitaka kujua mbio za kinyonga, choma moto msitu. Twende kwenye hoja.
Naona umepiga udugu mala.
Unajua
Hii imetokea wapi kwanza hii? Bwana we.
alafu kuna hii kitu lazima nisimame kidogo.
Simama bwana, simama bwana. Kameramani unaipata vizuri? Unaipata eh?
Mbwiga Mbwiguke.
Ehe.
Sasa hivi vitu bwana vilianzia pale Clouds FM, The People Station. Tukiwa kwenye kipindi, kuna mtu anaitwa Alex Wambano ambaye yeye ndo anakamata pale anaongoza kipindi, lakini bila kumsahau mtu anaitwa Shaffih Dauda anatokea pembeni, kwa sababu Shaffih Dauda bosi wangu, lakini yeye ananijua mimi kanaitwa wapi. Lakini pamoja na yote kuna mtu anaitwa Edgar Kibwana, huku kuna Amri Kiemba.
Bwana we.
Mziki umetimia huo.
Hatari.
Sasa Mbwiga Mbwiguke inatokea huko, lakini usimsahau Yaya Mkazuzu, Priska Kishamba, bila kumsahau mtu kutupa tupa kupata kuna Mungu kukosa mkono wa shetani. Hasa mimi wakati nasinzia sinzia pale, maki mimi na segment tu pale, lakini ukinitupa kwenye kazi utango utambaye ungetani ukazae, ndio inakuja ile Mbwiga. Hasa mimi ndo naanza kutamba pale, Mbwiga Mbwiguke mkono wa nyani kibwa mkia ball control ball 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 taxi ball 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 fitness, kama napiga na utupa pale na utaka tena tema mate kushoto fukia kulia, ubaya ubwela udugu mara.
Bwana leo ndo unatufungua. Kwa hiyo ile udugu mala, ubaya ubwela ile ilikuwa yako ile.
Wamekopi, lakini original ndio hii hapa. Lakini siwezi kuwakataa kwa sababu ile timu sio ya Kenya, ile timu ya Tanzania, na Kuala Lumpur Malaysia ni timu ya Tanzania, Yanga Afrika. Sasa lile neno manake udugu umara, udugu umara Yanga. Sasa hii wale wameanza ubaya ubwela. Ubaya ubwela ni neno Kizalamu, lakini mimi nilikopi wapi hilo? Sikulikopi hivi hivi. Kulikuwa na timu inaitwa Kairuo.
Kairu.
Hiyo Kairuo klabu ya Simba Sports Club Sunderland Sunderland na Bijo. Kipindi baba yangu mzazi anaendesha basi la Simba, anaitwa Mzee Saleh Selemani Kambangwa, kaacha kazi serikalini kwa ajili ya timu ya Simba Sports Sunderland. Na King Kibadeni Mputa wakati anaoa, yeye ndo basement wake. Na hata picha kesho nitamtumia Haji Manara. Haji Manara ukimtaja na Mbwiga sasa na imamu akose kusoma Suratul Fatiha au Imamu Waridi.
Tutafika huko, tutafika huko.
Umji watu wanaona kama hauna wenyewe. Umji una wenyewe. Lakini kwa nini nazungumza hiyo? Kae Luo King Kibadeni Mputa yeye alikuwa anaishi Ilala. Lakini akachezea Kae. Kae klabu ya Simba hii. Nyuma ya klabu ya Simba kuna mtaa, huku kuna Mchikichi, huku kuna mtaa wa utakuwa mtaa gani ule? Mtaa Mission Kota. Hapa ndo kuna klabu inaitwa Kae Luo. Bao lao walikuwa wanaandika ubaya milele, ila baadaye kubadilisha ubaya ubwela, udugu umara, asekwa na mwana alekejiwe.
Bwela. Alejiwe.
Sasa jiwe ina maana nini? Mtoto huyo asekwa na mwana, mwana mtoto asekwa na macho abandike gololi, dinzeru dipa difififi dipa. Kama sisi Wazalamu ina maana mwali tunamweka ndani miezi mingi au miaka mingi ili awe nini? Mweupe. Lakini mwali baba mweusi, mama mweusi, weupe watakutoka wapi? Na hiyo naipenda sana bwana Shaffih Dauda tukiwa kwenye kipindi bwana. Dinzeru dipa dififi dipa, ina maana shakasirika. Sasa hiyo ndio maana nikakwambia tarehe 8 hawa si wanasherehekea.
Ubaya ubwela.
Sasa mimi nakwambia udugu umara. Na mimi kama mwanangu ananiuzi nampenda mtoto wa jirani, tarehe 8.
Mwezi wa 8.
Wa 8.
Sasa hapa tutajua kama mwanao anatembea na manati au na madaftari.
Unamaanisha nini Mbwiga?
Yalomkuta mamba na boko atamkuta.
Yapi hayo?
Wewe unauliza?
Ehe.
Nishakwambia mtoto wako akiliona daftari gumu basi atabeba mfuko wa simenti. Kumbuka kabisa mimi Tata Saklini. Tata Saklini na maana nina rangi mbili.
Rangi mbili.
Simba nimo, Yanga nimo.
Yanga umo.
Mangungu wangu, Engineer wangu.
Engineer wako.
Tena Engineer kindaki ndaki.
Sasa wewe unakuwaje sehemu mbili Mbwiga?
Kwani dawa inakutibu Tata Saklini sinaingia tumboni?
Ndio inaingia tumboni, lakini unatakiwa uchague upande mmoja Mbwiga.
Sasa kama mwanangu anani hivyo ndio ulivyoamua wewe. Ndimu ikikaa sana inaitwa siki.
Kwa hiyo
Wewe rangi inakuchukiza.
mimi rangi naona ya kawaida.
Mbake mbona umeguna kwa tabu tabu, hii rangi inakuuzi.
Vipi shekhe?
Hivi wewe ushaona msikitini na rangi nyekundu?
Kwani njano msikitini ipo?
Eh bwana, zawia hiyo. Yaani zawia ina maana madadi ya Jairani. Eh bwana, Ijumaa karimu. Ukisema madadi ya Jairani ina maana watu wanapenda sana kumtaja Mungu. Hii rangi si mbaya. Kama wewe Mtanzania unaipenda rangi, lakini hata ile nyekundu nayo nzuri, kwa sababu hizi timu zote za Tanzania. Sasa twende kwenye maudhui kuhusu mpira, soka.
Mpira sawa. Ehe. Kwanza kabla sijaingia kwenye mpira, mimi nataka kujua hii Mbwiga hii Mbwiga imekuwaje mpaka ikawa Mbwiga?
Mbwiga manake ni rafiki, lakini Mbwiga watu wengine wanaliona kama jitu bwege.
Na ndio wanavyosema mitandaoni, unaonekana hivyo.
Yaani bwege fala.
We.
Ila mimi sikufichi, hata ukifika katika zile ninavyotumatuma, kuna time nyingine jua lishakuchwa, ndevu zishakuwa nyeupe hizi, huwa nakosea kosea spelling zile.
Sasa hiyo unamaanisha nini? Ndio uzee au?
Jua lishakuchwa yani jioni.
Uzee huo. Usinikatalia sio mzee.
Ila nyani hataki zeeka halali chini. Lakini sasa nikwambie kitu kimoja, Mbwiga manake ni rafiki.
Rafiki.
Lakini ukienda kwa tani zangu maeneo ya Mbeya, Mbwiga wanamuita mtu mmoja kama tangawizi, lakini kizuri kinachofurahisha mimi si wauzi watu. Ndio maana mpaka Manara TV, Manara TV sio TV ndogo hii. Manara TV ina maana ni TV kubwa, mpaka nyinyi mmeamua kwa production zenu kufanya na mimi, ina maana kwamba mimi sio mtu mdogo.
Kweli. Sio mtu mdogo kabisa mzee Mbwiga.
Aha. Lakini pia vile mimi nafanya kazi Clouds, the People Station, sio Clouds tu, nikatoka vile vile nikaenda kule kule. Lakini Waswahili wanasema katika maisha yako pathamini pale palipokutengeneza.
Sahihi kabisa.
Aha, haya.
Bwana Mbwiga, bwana, jana kulikuwa kuna shughuli nzima za ugawaji tuzo kwa baadhi ya wachezaji katika vipengele tofauti tofauti, lakini kitu cha ajabu zaidi bwana, mimi sikukuona katika eneo lile, ni kwamba hukupata mwaliko ama ilikuwaje?
Unajua unafika wakati kule kwetu kuna dude moja linaitwa sogi. Sogi ni fuko lile la kubebea nazi. Yaani lile fuko ambalo linakaa sehemu mbovu mbovu lile. Yaani mwisho wa msako mbwa na kualamu. Mimi wananitumia sana katika sehemu nyingi, sio hiyo tu. Lakini kwenye mashindano ya ambayo yatakaanza karibuni haya. Mashindano yatakaanza karibuni haya ya Tanzania Veterani.
AFCON au veterani?
Mimi nilikuwa MC namba 2. Na walikuja waheshimiwa wengi pale kutoka TFF mpaka mheshimiwa nani midfield wa Sunderland Andale Nabijo yule nani Kidau alikuwepo pale.
Ndio. Ndio. Kidau.
Mheshimiwa Ali Mayai yeye ndio alosababisha mimi mpaka nimeenda Clouds. Kuna watu ambao nani lakini sijui wamesahau.
Kwa nini ukwenda? Yaani shida ilikuwa nini?
Sikuitwa.
Au na wewe ndio bora liende tena?
Nimekwambiaje, sogi fuko la kubebea nazi kule kwetu hilo linakaa jalalani kila miezi mitatu, ila likitakiwa linakuja kwenye kazi. Labda uwezo wangu mdogo, lakini mimi ndio nahadisia sana watu wa zamani kwa sababu nimewaona na najua vitu wanavyovifanya, na ndio maana sasa hivi tuna humbwe. Humbwe nikisema kila mtu mchezaji mzuri mpaka atoke huko aje airport tumtafutie kibali cha kazi. Hivyo vitu kama utapita kwenye Manara TV kuna interview Manara mwenyewe seme Junior sijui nani, Anazungumza na Kasim Manara Kaiza. Kasim Manara Kaiza aliulizwa, hivi kuna mchezaji mzuri Yanga Afrika kushinda Pan Afrika? Alijibu nini? Pitia hiyo peji tu hiyo.
Sawa sawa, mimi nitaipitia.
Sasa ndo nikokuambia kwamba hapa kuna watu wanafanya kazi vizuri, lakini tatizo kinachotusumbua sisi, hata kama tomato zipo kwenye genge, lakini lazima uzifuate za tomato sauce. Na hata kama samaki yuko feli, lakini
Au wewe pengine ndo una shida wewe.
shida ndo jina letu sisi Wazalamu. Shida si
Au pengine wewe Mbwiga bwana, wewe ndo mwenye tatizo wewe.
sina tatizo, ila mimi nikihitajika naenda. Sio hayo, kuna mashindano mengi tu yano rani hapa mjini hapa.
Sawa sawa.
Kuchukua mimi kwanza umaarufu wangu mkubwa nimepata Klaus, the People Station.
Kweli.
Bosi wangu Shaffih Dauda, lakini mashindano alinipa mimi chakula Ndondo Cup. Na Ndondo Cup mimi nikifika sehemu watu wanaimba Mbwiga, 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 kwa sababu kui mchongea samaki demani. Lakini hizi timu zinapata tabu kubwa. Labda mimi nikwende kwenye mada kwenye hizi timu. Tatizo letu sisi hatutengenezi watu.
Mnatengeneza nini? Nyinyi mnatengeneza nini?
Hatutengenezi watu kwenye timu zote mbili hizi. Kwa mfano leo jezi ya Yanga mimi nimeipenda sana.
Jezi ya Yanga.
Jezi ya Simba nimeipenda sana.
Zote mbili.
Lakini ukiniuliza off mic nitakwambia ile imekosewa hapa, hii imekosewa hapa.
Hebu tuambie bwana Mbwiga. Kwa nini tufiche fiche?
Manara atanipa paka alikashata. Aona ni chimba au Engineer Hersi, kwa sababu hao wameswaiba zangu.
Ndio maswaiba zako.
Hata Mangungu pia nimekuambia, hata Mangungu mimi swaiba wangu.
Lakini wewe si unaongea ukweli? Ndio umeniambia.
Nikikwambia ina maana mimi tata sakini, ina maana na langu mbili.
Lakini wewe sisi tunavyokujua nyeupe nyeupe nyeusi nyeusi. Hebu tuambie.
Mimi siko hivyo. Mimi kama mwanangu ananiuzi nampenda mtoto wa jirani.
Uko
Kwa sababu kuna mechi mimi nishakwenda kuiangalia Azam na Yanga. Yanga kulikuwa na mchezaji anaitwa Kamusoko.
Kamusoko.
Chukua ngoma kaenda pembeni kule. Akakutana na mtu mmoja anaitwa Erasto Nyoni Mashine. Pigwa kikoi.
Bwana.
Alipopigwa kikoi, mimi nimekaa upande wa Yanga huko juu. Kwa upande wa Yanga, mimi nilichokisema tu kwamba pongeze. Wale watu wa Yanga wote walikurupuka.
Sasa Mbwiga unaonekana, yani ukiwa namna hiyo unaonekana kama wewe ndume la kuwili.
Sio ndumila kuwili.
Yaani unakuwaje pande zote mbili?
Mimi napenda mchezo, sipendi magwanda yale. Yaani wewe sikufichi. Kwa mfano wewe yani mimi nimesoma St. Joseph. Mimi nimesoma na bosi wangu Joseph Kusaga. Pale St. Joseph wewe Mkristo, wewe Muislamu, lakini lazima usome salati Mama Maria. Sasa wewe Mkristo gani hujui kusoma sala Mama Maria? Wewe Muislamu gani usomi hujui suratul Fatiha? Mimi napenda kwamba yule mchezaji kitu anachokifanya sio nguo alizozivaa.
Sawa sawa.
Mnaelewa? Hii si umeona udugu mara?
Udugu mala.
Niulize manake.
Maana yake nini?
Wale semesema ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Wameiba sketi, hii ndio blouse.
Maana yake wanasema maana yake ubaya ubaya tu. Ndio tafsiri yake.
Ubaya ubwela, sio ubaya ubaya.
Yaani wenyewe wanadai kwamba ile ubaya ubwela.
Sio udaa, si mimi si ndo Mzalamu.
Ndio.
Ubaya umerudi.
Ubaya umerudi.
Sasa udugu naumaliza tarehe hii.
Kwa hiyo udugu mala ndo
Yaani yes kasema ubaya umerudi.
ubaya ubwela, hiyo ndo tafsiri yake.
Sasa mimi nasema udugu naumaliza. Na nikataja na tarehe.
Ina maana sasa hapa udugu mala maana yake udugu unaumaliza.
Aliyesema nani?
Mbwiga mbwiguke.
Unamnunia nani? Maisha umeyakosea mwenyewe. Wewe daftari ukiliona zito utabeba mfuko wa simenti. Hii ndo Manara TV.
Ndio.
Huyu mwanangu sana. Shangazi yake alikuwa mwenzangu huyu. Mimi nasema moyoni Marehemu Gwingwi mwenzangu.
Sawa. Huwezi
Nikisema mwenzangu ina maana mimi Manara mjomba wake.
Kwa hiyo nyie watu wa nini wanasema mashomvi nyie.
Sio shomvi. Sisi tukitaja maisha yetu tulioishi mjini mjini, tunajijua si watu wa mjini mjini. Na tuvunjiane adabu na kila mtu mwenzie paka alikashata.
Mnaonekana
Yaani paka alikashati unafunga juu unaweka Nongwa.
wanasema mnanongwa sana.
Sasa nongwa unakosaje na wewe umekuja?
Nongwa zimezidi wanasema.
Nongwa ni kitu kimoja tu. Sasa na wewe mimi nikamdharau bosi wangu Shaffih Dauda alinifundisha kazi, au Alex Wambano, au bwana mtu bosi anaitwa Seba Maganga, au nikamdharau bosi wangu mtu anaitwa nani huyu anaitwa Bugi Master au Kamali.
Si unaona hii kazi tunaifanya, lakini behind scene kuna watu wanatumulika hapa.
Ni kweli?
What I'm saying? What I'm saying? Kuna watu wanatumulika. Sasa wao ndio watu wa TV brother. Lazima mtaje brother. Brother anaitwa nani brother?
Anaitwa Stanislaus.
Stanislaus. Huyo ndo anaitwa ni Stars Milinga brother yangu mimi.
Ah,
Stanislaus. Sasa Stanislaus ndo anatumulika hapa. Big up brother.
kumbe kimo, eh? Kumbe kinge kimo bwana.
Ah, sasa si mpaka ni na nini long time.
Nini? Long time ago.
Ndio maana kwamba sisi back to day hata mdundo wenyewe nimeupata kwa mtu ambaye kazi.
Una mapigo fulani hivi Mbwiga, una mapigo fulani hivi ya ujana sana yani.
Sasa wewe Manara, sasa wewe Manara anakwenda Ulaya anakuja nyumbani afu kamletea lugha lugha. Mimi Manara ndugu yangu. Sio kama Manara mimi nizungumze kwamba namna gani namna gani anything happen, kenda Simba kenda Yanga kenda nini, lakini sisi tunaishi downtown hapa. Kwanza respect koplo koplo, sergeant sergeant, meja meja, mgambo ana cheo. Boni daddy, you know what I'm saying?
I know.
Yeah, don't worry man, forget about anything man.
Yeah man.
Mimi ndo mtangazaji ambaye nimekwenda kwa bosi wangu Joseph Kusaga nyumbani kwake.
Yeah. Tayari.
Kanikaribisha pilau nyumbani kwake, wewe nyumbani kwake bosi Dubai hiyo, Dubenga mwanangu. Sasa hiyo surprise.
Na ndege kakukatia yeye.
Sio ndege, nimelala 5 star na nimeimbiwa happy birthday. Sasa ujue mtu asiyeshukuru anakufuru tu. Kwenye maisha yetu haya tunasaidiana tu. Mimi nishakwenda mpaka kwa Engineer Hersi pale.
Engineer Hersi rais wa Yanga huyu.
Nishakwenda mpaka kwa Mangungu. Yaani sisi watoto wa mjini tuko kitu kimoja kwanza.
Rais mshikaji wako sana eh?
Kwenye timu yake mimi nacheza namba 7. Hiyo panga pangua.
Ah, bwana we.
Kuna kocha kaniletea fitina naye kafukuzwa timu. Wewe muulize Mkenge atakwambia.
Sawa sawa. Bwana Mbwiga, tukiachana na hayo bwana, timu mbili hizi Simba na Yanga. Simba Jumamosi, Yanga Jumapili. Yanga bwana, tiketi ziko kama zimelala lakini zimeanza kufunka. Ni kama wamemaliza tiketi.
Bwiga, ngoja nikwambie. Tiketi kama basi tu la kwenda kokote. Mnaweza mkaja wengi lakini mkikuta wewe fikiri unaenda sokoni mamangu unaenda kuuza maboga na mtu anakuja na machungwa, atakayekaa sana sokoni nani?
Mwenye maboga.
Sasa boga nani? Sio tiketi kumaliza kazi itaanzika vipi? Wewe umerogwa? Hivyo wewe ushakuta levu utaweka chai. Weka mishikaki.
Kwa hiyo boga
Litajulikana tarehe hii.
tarehe 8.
Jamani, sio kama natafuta umaarufu kutema katika kazi zenu. Maana hapo kuna Kamwe, kuna Manara. Mimi nasema tarehe hii na hii nikizulumiwa, mimi naenda kokote pale kwa sababu huu ushahidi tosha. Na vibali vya kuzungumza maneno tarehe 8 mwezi wa 8 kila mtu akamate mwanawe, maana ngariba anakuja kutaili.
Sawa sawa.
Wewe bwana Stanislaus, najua sikujui timu gani, lakini mimi Mbwiga Mbweguke tukizama baharini vimo sawa. Haji Manara na Haji Thabiti wote watafanana siku hiyo.
Bwana Simba Day wamemaliza tiketi siku 3 kabla ya mwezi wenyewe wa mchezo huo. Siku 3 kabla ya mwezi Agasti. Yaani wamemaliza tiketi mwezi wa 7 hivyo.
Nani?
Simba.
Sasa wewe
Alafu tamasha mwezi wa 8.
Mbwiga, ngoja nikueleze kitu kimoja. Mimi huko sasa kidogo kama utanichimba. Kila mtu akitaka kufanya shughuli yake anaamua mwenyewe mwenyewe, ajimwagie ukoko, ajifanye nini. Si shughuli yako.
Full house unaambiwa huko.
Sasa full house kwani yale mashindano nani yale? Si ya kwao.
Ya Simba ndio.
Sasa kama mashindano ya Yanga, mbona Yanga anatoa supu kule?
Lakini kujaza uwanja sio mchezo.
Kwani ngoja. Wale wanakwenda supu, wanakula supu, kwani unafikiria wote wale Yanga wale?
Lakini mbona wana jezi?
Jezi unachukua hata binamu yako.
Sasa mtu wa Simba unaanzaje kuvaa jezi ya Yanga?
Mbwiga we, Dar es Salaam hii. Usinichimbe ukanitafutia ugeni mie.
Tuambie bwana, we mtu wa Simba unavaje jezi ya Yanga? Supu tu hiyo, kuna kingine?
Nimekueleza vipi? Dar es Salaam hii. Ukiwa konda ujue kurudisha chenji. Umeelewa bwana? Na vituo. Umeelewa bwana? Kujaza uwanja sio tatizo.
Sio tatizo.
Mimi nitakutumia clip moja itaruka kwenye Manara TV. Msemaji wa Simba ananiambia mimi Simba. Mchezaji wa Yanga Fikiri Magoso ananiambia mimi Kwala. Kwa ushahidi nitakutumia mama.
Msemaji wa Simba Ahmed Ally sasa. Nakwambia we ni Simba.
Ngonyo kabisa, ni ngonyo kizalamu na maana ho.
Hata nakujua ndo maana.
Lakini sasa ananijua sasa huyu anayekula kitasa kabisa.
Na sio peke yake, yuko na Jamhuri Kihwelo Julio Plantini Pelela. Unajua Jamhuri mimi kakangu. Sisi watoto wa mjini tunapenda kuambiana ukweli. Hata Manara sifa yake kuja kukwambia ukweli. Hata Shaffih Dauda, labda watu wote wa mpira, au mfano unamkuta Kidau au Ali Mayai, hata mheshimiwa huyu president wetu wa TFF Wallace Karia anakwambia ukweli.
Karia.
Au unamkuta labda Swedi Mkwawa anakwambia ukweli tu, unakokwama hapa, unakokwenda hapa. Lakini mimi sikualikwa kwenye hiyo sikukuu hiyo, ndio maana mimi roho kidogo inaniuma. Leo imenyoka, watu wamevaa mikoti, nikaangalia hivi kweli jamani, Mbwiga mimi na mimi Mtanzania au mimi Bwige nazi macho matatu kuona sioni shamba langu mpaka muujue wenyewe?
Kuuma. Jana hiyo. Au walijisahau tu kuwakumbusha na wewe.
Ah, uwezo wangu mdogo.
Nguvu yako ndogo.
Mimi kama chumvi nasaminika kwenye pilau tu.
Hata kwenye parachichi bwana
Ila mimi Almasi Kasongo yule mkurugenzi ananikubali sana. Lakini wimbi la nyuma lizamishi chombo.
Mbwiga, tutegemee kukuona ukienda kwenye tamasha la wananchi.
Siwezi kwenda, sijapata mwaliko. Na hata kwa Simba si tiketi ya nini?
Sasa ununua tiketi Mbwiga. Sio kuingia uwanjani, si bado zipo tiketi.
Mimi marehemu bosi wangu Ruge Mutahaba, Mungu amweke mara pema, alishaniambia Mbwiga, kama ushakuja Clouds, tiketi ya nini? Kazi inayoifanya wananchi. Ina maana mstaafu, wewe si unasikia kuna kituo kinaitwa Msuguri?
Nakisikia.
Unasikia hapo kuna mtaa unaitwa Kawawa Road.
Ewa.
Sasa mimi Mbwiga kazi ninayoifanya sijulikani. Sasa mimi nataka mimi mbona Meja Semunyu nikienda kwenye ngumu mimi napita bure. Sasa mimi tiketi ya nini?
Sasa unajua labda matamasha wanakuwa wako busy, inabidi uwakumbushe kumbushe kidogo.
Siwezi kumkumbusha mtu katika kazi yangu. Wewe kama hujui chumvi basi don't worry bana. Enjoy yourself man. Leave me alone, don't care my life man.
We.
Yeah, don't worry man.
Utaki kabisa biashara hii.
Sitaki kabisa kujipendeza, kuna mzalamu chawa brother. Mimi siwezi kusema sifa za Mungu nikupe wewe kwa sababu wewe eti wewe nani? Sifa za Mungu anapewa Mungu, ndio maana kuna makanisa, kuna msikiti. Mimi wewe sijui wewe ukifa uoze. Ah, wewe unakufa unaoza kabisa.
Hapa sio unatafuta hela.
Ndio maana sio Wazalamu kuna jina inaitwa ubaya, sijali, mashaka, shida, matatizo.
Acho lile kachola.
Dinyia lile dibala, oh, bwege nazi macho matatu, Mbwiga mboguke na maana marafiki. Sasa
Kwa hiyo sio Simba Day, sio Yanga Day, huendi.
nitakwenda kwa sababu nikipita wataniruhusu. Na wakinizuia mimi kwangu hiyo tayari hiyo. Haji Manara njoo TV. Kumbe nyewe mnapenda. Sasa kuna watu wamefanya kazi. Hivi fikiria sasa hivi hapa. Nataka niseme vitu vizuri tu kabisa.
Sema.
Ukiitaja Simba ndio unahitaja Yanga na unahitaja Azam na timu zingine zote hizi.
Ndio.
Lakini wachezaji wazuri walikuwa wanatoka kwenye hizi timu na Pan Africa, Coastal Union. Unakuta kuna timu inaitwa Maji Maji ya Songea. Sasa kama ukipenda cha kwako utakipata kitu. Wewe ukitaja Pamba tupu Isalindanda tu. Ulembo mtupu. Ukitaja Pan Africa hiyo ambayo Yanga ilianguliwa. Ila mimi leo nimeshukuru tu Yanga jezi yao kidogo imekumbuka wapi walikotokea.
Wapi?
Jezi
Sasa mbona kama unataka kutuacha njia panda hapa?
ya Yanga kidogo na blue blue.
Ina blue. Ile ya kijani ile.
Asa ile blue ile mimi naiona kama imekuja kwenye Pan Africa kidogo.
Mbwiga mzee Mbwiga.
Kwa sababu hizo rangi zote.
Mbwiga Mbwiga.
Mimi si mlopolopo. Blue, jezi ya njano na blue, nyekundu na nyeupe walikuwa wanatumia Simba na klabu inaitwa Lady Star.
Red Star.
Baada ya Simba kugombana ika Lady Star. Captain wa kwanza wa Lady Star alikuwa mtu mmoja anaitwa, si mwingine anaitwa huyu, anaitwa nani huyu bwana Abedi Muchacho.
Muchacho.
Huyo Muchacho huyo mimi nimekutana naye Dubai Dubenga. Captain alikuwa Simba Sports, Kibadeni yupo lakini captain kwa Hadeli Abedi Muchacho. Kenda Dubai, wewe ukimuuliza Manara atakwambia Muchacho hapo. Manara unajua sisi kwetu tunamchukulia kama ndimu mdogo, lakini limao kubwa, lakini mimi mwenyewe mkubwa, lakini akipoaje mimi kidogo natulia.
Unatulia kama pilitoni.
Natulia ila na yeye kuna sehemu naye anasema, ha? Naambia tulia bwana mjukuu wa Bikinogile.
Lakini unaonaje Mbwiga, unaonaje ukaenda? Unajua wewe jina lako kidogo linazoeleka, hakuna mtu wa soka ambaye hakufahamu. Unaonaje siku labda kesho ukaenda pale, pengine unaweza kupata nafasi ya kuingia ndani kwenye uwanja.
Kuingia ndani nitaingia. Wakitaka nitaingia, nikitaka ukifuga kuku titili ya ukosi. Hata kwa hela yangu, hata kwa kuruka ukuta, hakuna mtu akunizuia.
Sasa kwa hela tiketi si zimeisha?
Ah, sasa mimi Mbwiga
Wewe unatumia ukunga tu pale.
mimi kama hakuna wakinizuia mimi si content. Baba yangu mzazi mzee Saleh Selemani Kambangwa kaacha kazi serikalini, anaenda kuendesha basi la Simba Sports.
Bang.
Simba hiyo Simba sio Simba lugwa lugwa. Simba golini Omar Maazi bin Jabir, Daudi Salum, Kajole Machela, kuna mtu anaitwa Baba Kalomba, Mungu amweke mapema, Asman Juma, namaliza na Mohamed Bakari Toli. Hiyo 78 79 hiyo. Dar es Salaam unakuja hapa Mtala Nyerere, naingia na barua mjumbe hapa kama visa unagonga.
Du.
6 ni Konjole Demas huyo, wingi George Kulago George Best, namba 8 Ezekiel Gladson George Man anatoka kwa Sunderland and Land. Kuna Adam Sab Gad Mula, kuna King Kibadeni Mputa. Baba yangu anaendesha Losa hiyo.
Tari.
Lakini 11 Abbas Dilunga, lakini kuna watu wanasubiri hapa. Na katika tamasha la Simba mimi mpaka nimemwambia Mheshimiwa Mangungu, kuna siku moja nilikuwa nimekwama nikaenda. Si unajua si black and white. Nikamwambia nyinyi Simba mbona mtaji mzee Kambangwa? Kaacha kazi serikalini. Hivi vilabu vina asili yake. Lakini kuna nje sasa nataka nikumalizie kitu hicho upate kwa faida yako. Kuna watu wanaosubiri wazuri kushinda hata walioanza. Ubaya ubwela udugu mara sako la mgotoka uma umile usole nyavu ubwele ukae usimnuni, unamnunia nani?
Acholile kacholi.
Maisha umekosea mwenyewe.
Kamoja daftari.
Ulilona zito utabeba mfuko wa simenti. Na hii beni. Nikupeni madini mwanangu ya hizi mechi hizi zote hizi. Lakini kikubwa ambacho kilichokubali wale watu tukopo nje, kuna mtu anaitwa Abbas Said Kuka Munzu, Mungu amke mapema. Kuna mtu anaitwa Laimi Lumelezi. Mzee Lumelezi, hata kama ukifika Shinyanga kuna mtaa kabisa unaitwa Lumelezi. Fikiria mtu mpaka anaitwa Lumelezi. Bila kumsahau kuna mtu pale anaitwa Martin Kikwa, kuna Juma na Hassan Masumenti katoka Cosmopolitan. Na vitu vingi mimi wewe.
Hatari, madini ya kutosha, madini ya kutosha.
Simaliza, sina wasiwasi.
Sawa sawa. Lakini umeziona timu zilivyosajili lakini Mbwiga?
Sasa ndio nimkwambia vipi? Ndio tutajua nani kachukua maboga, nani kachukua machungwa.
Boga litafahamika.
Na machungwa atafahamika.
Machungwa yatafahamika. Lakini hebu tupe kodi, wewe unaona boga hapo ni lipi?
Ndio hii tarehe hii unanichimba.
Nyekundu, njano.
Unanichimba.
Au tuambie tu bwana. Wewe unavyoona kwa haraka haraka tu boga litakuwa nani?
Unanichimba. Dunia inaisha leo. Mimi kidogo dunia inaisha leo.
Nyekundu, njano, boga. Wewe tuambie bwana.
Nilichokueleza vipi? Selo mtaka kila mtu na kesi yake, lakini mahakamani kila mtu ataambiwa wewe una bange, wewe una nini, una nini.
Kwa mimi baada ya tarehe nije nikwambie boga ndo lipi.
Tukutane tarehe hii. Ehe.
Nikutafute. Wewe ndo utaniambia boga lipi.
Utango utambae mgendani ukazae.
Mbwiga na maneno bwana.
Tui la kwanza la pili maji, si ndio?
Kibosi sana.
Dar es Salaam, Dar es Salaam. Mbwiga Mbweguke, Manara TV, dam dam. Unamnunia nani? Maisha umekosea mwenyewe. Daftari uliona zito utabeba mfuko wa simenti. Mama Samia Suluhu oye.
Oh yeah. Bwana, huyo ni Mbwiga, umeweza kumsikia kwa namna ambavyo amezungumza hapo mengi kweli kweli. Ni Mzaramo huyu, umeweza kusikia maneno yake kidogo ya utashi utashi, mbwembwe kidogo, tambo kidogo za kizaramzaramu. Ameweza kutupa historia fupi ya mzee wake kuacha kazi serikalini na kuendesha gari la Simba. Mchango mkubwa kweli kweli huu, sio maamuzi marahisi hayo, kuacha kazi serikalini na kwenda kuendesha gari ya timu, sio maamuzi mepesi hata kidogo. Mimi sijui boga ni lipi na chungwa ni lipi. Ameniambia tarehe 8 ndio tutakwenda kuthibitisha usajili waliofanya Simba na Yanga. Je, chungwa ni lipi na boga ni lipi? Mimi nakuacha kwenye comment hapo niambie boga lipi, chungwa lipi. Naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ni Stanislaus.